Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Kwa sababu Sheikh Ali ametajwa na mwanachuoni kwamba misbahu zamani, na mimi namtambulisha hivyo hivyo Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali Mbwera. Karibu sana. Baada ya Sheikh Ali, salama.
Lazima zote mbili.
Sana sana hii.
Amma ba'da hamdillahi alladhi awada wa wafa, wassalati wassalami ala nabiyi almustafa wa alihi wa sahbihi ulil kirami shurafa. Faljannatu liman ata'ahu walau kana abadan habashiyya, wannaru ala man asahu walau kana sharifan qurashiyya. Hadhurun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa kwenye sherehe inayosimamiwa na kuongozwa na Madrasatul Hidaya pamoja na Masjidul Hidaya, tunanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidaya katika kuyafikia yale tunayoyakusudia. Hidaya maana yake ni suluku tariqi alladhi yuwassilu al-insana ila ghayatihi. Hidaya maana yake ni suluku tariqi alladhi yuwassilu al-insana ila ghayatihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tupate hidaya, na ili kupata hidaya ndio maudhui yenyewe hiyo, usingojee nyingine. Na hidaya maana yake ikiwa ndiyo hiyo, ili upate hidaya ya Mwenyezi Mungu kuna mambo manne. Kabla sijafika hayo, nataka uelewe hidaya inagawanyika sehemu mbili, hidayatu irshadin na hidayatu tawfiqi. Kwa kuwa tupo katika Madrasatul Hidaya na Masjidul Hidaya, Allah awaongoze viongozi hao wanaotuongoza sisi ili watufikishe katika hidaya. Hidaya moja Allah anaisema hivi kumwambia mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na hidaya nyingine Allah anasema kumwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Kwa tuna hidaya mbili. Wakati huo huo Qur'ani inatuambia kama utasoma Qur'ani kwa macho ya kweli, sio ya kutolea viroboto, utasoma Qur'ani unakuta kuna Allah subhana anamwambia mtume wake, wewe Muhammad huwezi kuwaongoza unaowapenda, innaka la tahdi, kwa nafyu, wewe Muhammad humuongozi unayeumpenda wewe, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo anayeongoza amtaka. Hidaya inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aya hii inatukatalia hidaya kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko inapotoka, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuna hidaya. Hii ni hidayatu tawfiqi, ni hidayatu tawfiqi. Utapambana we mwalimu wa madrasa, unajitahidi wanafunzi wako wafike lengo unalolitaka, lakini wewe kama mfuasi wa Muhammadi huwezi kumuongoza unayomtaka wewe. Innaka la tahdi man ahbabta Hidayatu tawfiki, juhudi za kwako wewe kumshikisha juzu, kumshikisha kichelewa, siku hizi hamna chelewa, ili aone hii ndiyo be, hii ndiyo wau, na ukiziunganisha zitakuwa bu. Hiyo jukumu lako unalo, lakini Mungu kumuwezesha kujua hivyo liko kwa Mungu, kwako halipo. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mtume wetu Muhammad ambaye kwa ajili yake tumeacha usingizi wetu na tukaja hapa, katoa jitihada za hali ya juu ili ammi yake mzee Abu Lahabi au Abu Talibi, afwan, mzee Abu Talibi aupate Uislamu. Lakini hidaya ya kumfikisha Abu Talibi kuwa Muislamu haiko mikononi mwake. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe mwalimu wa madrasa, yule mtoto wa mkeo ambaye unapenda aje pengine ashike mamlaka haya baadaye ili uweze kuishi vizuri nyumbani, huwezi kumuongoza wewe. Innaka la tahdi man ahbabta. Hidaya hii inaitwa hidayatu tawfiqin, mwanadamu haimiliki. Ikiwa hamiliki Muhammad, mimbabi aula wafuasi wa Muhammad hawawezi kuimiliki. Hidaya ya pili, hidayatu irshadi, hidaya kwamba wewe jukumu lako ni kumuongoza mtu. Jukumu hili wewe Muhammad, innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unawaongoza watu. Kule kaambiwa la tahdi, hapa kwa taukidi anaambiwa latahdi ila siratin mustaqim, unawaongoza watu wafike kwenye Uislamu ambaye ndio njia iliyonyooka. Hidaya hii ya kutoa jitihada na kuwaelekeza watu sehemu sahihi unayo wewe Muhammad, wabitali mwalimu wa madrasa, kwa kuwa wewe ni mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, unalo jukumu na pia unayo hidaya ya kuwaongoza watu kufanikiwa kwenye unachokitaka wewe. Hii sio milki yako. Innaka la tahdi man ahbabta, hidayatu tawfiqin. Innaka latahdi ila siratin mustaqimin, hidayatu irshadi. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa tukiwa sisi ni walimu wa madrasa na wengine sisi ni wanafunzi wa madrasa, taufiki, toa wewe juhudi za kuwaelekeza watu kufikia mtu kuja kuwa mtu, hili liache kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyanyua mikono yako umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo unayompenda wewe Allah amuwafikishe awe mtu. Kwa tuko tupo katika nini vile? Madrasatul Hidayah, na tupo katika nini? Masjidul Hidayah. Hidayah maana yake ni suluku tariqi alladhi yuwassilu al-insana ila ghayatihi. Hiyo ndio nini? Ndio hidayah. Tupo kwenye sehemu ya kunoa na kusana watu na kuwaelekeza ili wafikie katika lengo. Ndio madrasa hii. Sasa baada ya juhudi zilizofanyika mwaka mzima, mwaka huu, kipindi hiki, wakati huu, wamekuja wamefanya maonesho ya watoto, na sasa usiku huu wapo kwenye furaha kwa kile walichokifanya mwaka mzima, huku wakisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaona wakuite na wewe ushirikiane nao katika hilo, waombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidaya ya kufikia wanakokutaka. Lakini ili ufanikiwe kuna mambo mangapi nimesema? Manne. Jambo la kwanza, hidaya haiji kwa mazuzu.
Asante mwalimu.
Matwiro, hakuna hidaya kwa matwiro. Makozo wale hawapi hidaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni al-aqlu, na sina shaka asilimia 99.9 tuliyopo hapa tunayo akili. Alkamalu lillah, tunayo akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia akili tulizokuwa nazo na maelekezo tunayoyapata kwa viongozi wetu, Allah atatupa hidayatu tawfiqin insha Allah.
Jukumu wanalolitoa wao ni hidayatu irshadin, na kwa kuwa sisi tunayo akili tutapata hidayatu tawfiqin. Akili salama, akili isiyochanganyika na mafuta ya taa, akili mtu akiwa nayo, hata siku ya Kiyama mtu akitumia vizuri akili yake anapata maelezo mazuri, lakini akitumia vibaya akili yake atakosa cha kusema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Jambo la kwanza kuwa na akili timamu, na muda sio rafiki wa kudadavua hilo. Jambo la pili kuwa kuna fitra, maumbile sahihi. Hapa inakuja dauru ya wazazi, nafasi ya wazazi. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra. Kila mtoto anayezaliwa huzaliwa akiwa na maumbile sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo liko wapi? Fa abawahu, wazazi wake wawili na walezi wake wanaokaa nafasi ya wazazi wawili, yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani, ndio wanaomtoa kwenye mstari na kumpeleka wanakokutaka wao. Jambo la pili, ili hidaya ipatikane ni nini? Ni maumbile sahihi. Hivyo wazazi, ni jukumu letu kabla ya watoto hatujawapeleka madrasa wakasomeshwe, kujitahidi kuwalea malezi sahihi, tusiwatoe katika mstari. Kabla mtoto hajapelekwa madrasa, mama anaosha vyombo, no no. Anapika ugali, no no. Anatenga ugali, no no. Unadhani mtoto huyu anayekuwa na kusikia hili kwa mama anakuwaje? Al-ummu madrasatun fa in ahyaitaha ahyaita sha'ban tayyiban a'raqi. Mama ndiyo shule ya awali, ndiyo madrasa ya kwanza. Kama utamtengeneza vizuri mama, basi utakuwa umetengeneza taifa ambalo lililokaa vyema. Ahyaita sha'ban tayyiban a'raqi. Kwa sehemu ya pili ya hidaya ni kuwa na fitra. Ili watu wabaki katika fitra sahihi, kina mama na kina baba tujitahidi kuwalea watoto wetu malezi yaliyokuwa sahihi. Halafu tukiwapeleka madrasa, mwalimu jukumu lake ni kuwaongoza, kuwapa hidaya, hidayatu irshadi. Mungu akishakuona haya mawili yamefanyika kwa mzazi na kwa mwalimu, Mungu analeta hidaya, hidayatu tawfiki. Jambo la pili ni nini? Ni maumbile sahihi, fitra, ambalo yako mengi ya kusemwa, muda sio rafiki. La tatu, ar-rusul. Allah subhana anajua watu wana akili timamu kwa kuwa ndio aliowaumba, na anajua kwamba amewaumba katika maumbile sahihi. Lakini sambamba na hayo, akili yako ikiachwa hivi hivi itakwenda siko. Allah akaamua kuleta mitume. Taala mali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa kitabu chetu madhubuti, kitabu kikubwa wanachokisoma zaidi mashehe kuliko sio wanafunzi, Mabadi ul-Fiqhiyya juzu ya kwanza, alisema miongoni mwa aliyoyasema, anamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ni nini? Ni dini ambayo wa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan lihidayati nnasi wa saadatihim. Hidaya, kwa kuwa tupo madrasatul hidaya, mitume kakiwemo Muhammad mtume wa mwisho, Allah amemleta akiwa sambamba na dini ambayo huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan, lengo lihidayati nnasi, pamoja na akili timamu walizokuwa nazo watu, pamoja na maumbile sahihi waliokuwa nayo watu, lakini wanaletwa mitume ili waje kuthibitisha hii hidaya. Mwisho, bia, mazingira anayokulia mtoto. Ili ipatikane hidaya inategemea mazingira gani mtoto amekulia.
Al-insanu ibnu al-bi'a, al-insanu ibnu al-bi'a. Kwa hiyo kukuwa mwanadamu ni mwana mazingira, huenda sambamba na mazingira aliyokulia. Kama mtoto utaamua kwenda kujenga sehemu ambayo waliokuzunguka wote sio, na mwanao anakuwa sio. Nini? Al-insanu ibnu al-bi'a, mwanadamu ni mwana mazingira. Mtoto wako umemkulia, umemlea katika mazingira gani? Ndugu zangu, muda sio rafiki, lakini tupo katika Masjidu Alhidaya na Madrasatu Alhidaya. Hidaya maana yake ni nini? Suluku at-tariqu alladhi yuwassilu, suluku at-tariqi alladhi yuwassilu al-insana ila ghayatihi. Hii ndiyo maana ya hidaya. Na ili ifikiwe kuna mambo manne. Moja, akili timamu, usiwe kozo. Mbili, nini? Maumbile sahihi, malezi ya wazazi yanahitajika. Tatu, kufuata maelekezo ya mitume. Ndiyo maana leo tumekusanyika hapa tukijaribu kuhuisha aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nne, albia, mazingira anayokulia huyo anayetafutiwa hidaya. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madrasa na msikiti huu kama ilivyo jina lake iwe ndiyo chimbuko la hidaya kwa wanadamu wa maeneo haya, na tukiishi kwa kufuata hidaya tutakuwa raia wema katika taifa letu na waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera, mimi niseme neno moja, nasema hivi: sadaqa man samaka misbaha zamani. Nimepatia eh? Engineer Maulid Mkanila, maka nyinyi ndio watu wa nahau nyinyi, nimpatie eh? Nisije nikasema tu idha kasuratidu kuyuni fasadatul laili. Umesikia hiyo? Nahawi mmoja dukuyuni tunajuana. Salama. Sindikizeni maneno ya shekhe kwa pigo moja la hatari.